Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, man yuhibbu baladahu bisidqin, yule ambaye kwamba anaupenda mji wake kwa ukweli kabisa wa kuupenda, wayuridu lahu lkhaira wannamaa, na anaupendea ule mji wake kheri na ukuwe na maendeleo mbalimbali, walamna walamana, na uwe na utulivu na amani, fala tarahu illa mutian lirabbihi, mtu huyo huwezi kumuona isipokuwa saa zote huwa anamtii Mola wake mlezi. Mutabian lirasulihi, huwa anamfata mtume wake Muhammad. Mutian liwulati amrihi, anatii nasaha mawaidha ya wale viongozi ambao wako juu yake. La yuhdithu balbalatun, hawezi kuleta uchafuzi, hawezi kuleta mambo mabaya na chokochoko. Wala yabathu fawda, na wala hawezi kuleta fujo katika mji wake. Wala yufsidu saliha, wala hawezi kuyaharibu yale mema yaliyopatikana. Wala yukharibu amira, na wala hawezi kuvunja majengo na majumba mbalimbali. Niliwaambia nitazunguka kwenye amani ya majumba na kwenye amani ya miji na nchi kwa ujumla. Mtu ambaye anaupenda mji wake na anahitaji ule mji ukue, uwe na maendeleo, mtu huyu kawaida kwanza utamkuta ni mnyenyekevu kwa Mola wake, lakini pili anakuwa ni msikivu, anafuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia hana mpango wa kuleta chokochoko katika miji na kuleta uchafuzi na ufisadi na kuharibu majengo. Kama leo jinsi ilivyo, uchaguzi unakaribia na mapote makubwa ambayo yapo katika upande wa siasa kama hizi, UDA na Azimio, watu wa Ruto na watu wa Raila. Wallahi hapa kuna matatizo makubwa sana. Leo siasa inawapelekea watu wa Azimio pamoja na UDA. Unaweza kushangaa huyu amsalimie huyu kwa sababu huyu ni Ruto na huyu ni Raila, na huenda ikawa ni nyumba moja tu peke yake. Tuelewana vizuri, mama ni Azimio, baba ni Ruto. Ikawa amani ndani ya nyumba hakuna. Mama akiwa katika mudi atampikia mtu wa Ruto ambaye mumewe. Kama mudi haipo, anamwambia leo hakuna chakula bwana, ingia jikoni upike. Wallahi ya maneno mimi nayoyasema msije mkashangaa. Nendeni nchi jirani, na maanisha Tanzania upande wa Zanzibar. Wakati siasa zilipokuwa zimechafua mji ule, kulikuwa na CUF, kulikuwa na CCM. Ikafikia mahala CUF hamuuzii mtu wa CCM na mtu wa CCM hamuuzii mtu wa CUF. Ikapelekea machafuzi ndani ya nchi ile, mpaka ikapelekea kupokea wakimbizi ndani ya Shimoni Mombasa. Ikawa wanapokea wakimbizi kutoka Zanzibar. Na hii yote imesababishwa na nini? Kila mmoja kujipiga kifua, mimi ni CUF, yule asema mimi ni CCM. Sasa leo tuna Azimio na tuna UDA. Hizi ni siasa. Hautoulizwa ndani ya kaburi kiongozi wako wa siasa alikuwa nani duniani. Wallahi hakuna hilo swali utaulizwa. Lakini utakwenda kuulizwa kuhusiana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio rais wako, ndio kiongozi wako. Wala sisemi kama napinga demokrasi. Sipingi demokrasi bwana. Hapana, siasa ipo na Mtume alikuwa mwanasiasa pia. Lakini hawa viongozi wanapotupa maneno ya kuchafua nchi, unatakiwa utie akili yako, uonyeshe ya kwamba hapa anachonieleza sio sahihi. Mtume hakusema hivi, Mtume kasema hivi, nikilifanya hivi nitaharibu amani ndani ya nchi yangu. Na tutakuja kuona Mtume, je, aliipenda nchi yake? Aliipenda Maka au hakuipenda? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, mtiini na mtume, wa ulil amri minkum, na wale ambao wenye amri juu yenu ambao ni watawala wenu. Sasa katika kuwatii hapa Ni katika yale ambayo yatakuwa yana faida na manufaa kwa wananchi, lakini yale ambayo yatakuwa hayana manufaa na faida kwa wananchi, haufai kumtii kiongozi kama huyo. Sio kwa sababu baba amesema na we unasema mimi niko radhi kwa sababu baba amesema mimi nitakufa na baba, mbaba yako yule. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 59. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal muhafadhata ala jamaati almuslimin, hakika jambo la kuchunga na kulinda umoja wa Kiislamu, min usuli lislam, ni miongoni mwa misingi ya Uislamu. Wa hiya wasiyatullah, na huo ni wasia wa Allah, biqaulihi, kwa neno lake, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Waislamu wote na wala msitofautiane. Hiyo ni Suratu Ali Imran aya nambari 103. Wa wasiyatu nabiyina sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ni nasaha na wasia wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, fa inna yada Allahi ma'al jamaa, hakika mkono wa Mwenyezi Mungu huko pamoja na umoja wa Kiislamu. Kwa hiyo tusikubali kama Waislamu kutawanywa na kusambaratishwa kwa sababu ya siasa kama hizi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2166, Muslim kaipokea kwa nambari 1852. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3621. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.